Ambazo zinakumbwa na mgogoro, asilimia kubwa.
Wengi wanakuta wanaingia kwenye wivu wa mapenzi, ndio inapelekea maugomvi katika mahusiano yao au katika ndoa yao mpaka kupelekea kuuana au kujeruhiana.
Hivi karibuni katika jamii tunazoishi kumekuwa na matukio mbalimbali ya wanandoa kuuana na kuacha familia na watoto wakitaabika kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Swali la kujiuliza, je, tunakutana na kuanza mahusiano kwa bahati mbaya? Tutajifunza kupitia makala hii maalum tunayoangazia kukithiri kwa mauaji ya wanandoa na wapenzi kupitia channel ya M24 Online Media. Cha kufanya mtazamaji, subscribe channel hii na kisha tufuatilie katika makala hii. Kuna aina tatu za ndoa ambazo zinatambulika kwa mujibu wa sheria ya Tanzania, ikiwemo ndoa ya kimila, kidini na kiserikali. Zote hizi zinafungwa katika mwamvuli wa ndoa halali kisheria. Wakili wa kujitegemea Lemidius Mahinde kutoka taasisi ya RFA International Attorneys anatufahamisha sheria inamlinda vipi mwanandoa.
Kwa mujibu ya sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 inatoa tofauti ya makosa ambayo mtu anapofanya ile kosa kama ni kuua kwa kukusudia, ndio anapewa adhabu ya kifo, kunyongwa mpaka kufa. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita capital punishment. Yes, lakini inapotokea mtu ameua bila kukusudia au kwa kukusudia lakini akiwa kwenye mahusiano, ugomvi wa kimahusiano, mara nyingi kwa mujibu wa sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ambavyo nimeitaja hapo mwanzoni, kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2019, ni kwamba vifo vinavyotokana na magomvi ya kimahusiano au wivu katika mahusiano ya mapenzi mara nyingi havitoki kwenye mioyo ya dhamira ya mtu, kwenye dhamira ya moyo wa mtu kama anadhamiria kumuua mtu fulani. Kwa hiyo ndio maana sheria ikasema okay, basi kama mtu akionekana ameua kwa sababu hizo za hizo provocations na nini anahusiana na mapenzi, basi adhabu yake baada ya kufanya uchunguzi na ushahidi wa kutosha kwamba hicho ndio kilichokuwa sababu hiyo, na mahakama yenye mamlaka husika ikaridhika na ikaona kabisa kwamba hapa ni kweli kwa akili hii iliyotumika sio akili ya kibinadamu kulingana na mazingira huyu mtu ambaye alipata kwa wakati huo, basi inamtoa kwenye mada, yani kwenye kosa la kuua kwa kukusudia, na inampeleka kwenye manslaughter ambayo ni kosa la kuua bila kukusudia.
Lakini je, upande wa viongozi wa dini wao wanalizungumziaje tatizo hili na ni njia zipi sahihi za kuweza kupata mwenza?
Kwa wachumba pia siwezi kuacha bila kuwashauri watu ambao wanakuwa wameingia kwenye uchumba wasije wakajisahau wakaanza uasherati kabla ya kuoana. Kitendo cha kuonana kabla ya kufungiwa ndoa yao kinasababisha dharau ambazo zitakuja kumgharimu mmojawapo, na mhanga mkubwa ni binti, sababu mwanaume hana cha kupoteza. Binti anajifunua mbele za huyu mwanaume ambaye alikuwa amempenda na labda ameshalipa na mahari na bado labda miezi miwili kuoana, leo kajifunua. Ndio kijana anagundua, ndio maana kwenye tunapofunga sisi ndoa, sisi wachungaji, sisi watumishi wa Mungu, kuna kipindi cha kusema aende bwana harusi kumtambua, amejifunika yule binti. Ndipo anaenda kufunua, alafu ananipa ishara ni yeye, watu wote. Sasa kufunua hivyo sura ni jambo moja, kinachofuatia ndipo ataenda kufunua na mengine. Sasa nao kwenda kuyakuta huko ndio ndoa. Na ni siri yenu. Naona sasa ndio inaingia element au ndio inaingia swala la kuvumiliana. Unaoyakuta huko ndio ndoa, lakini kuyafunua mapema akayaona, anakata na tamaa kabisa. Kumbe iko hivi.
Sasa cha kufanya kwanza ni kila mmoja kusimama katika nafasi yake kama mwanandoa, na haya ndiyo tumeyawekea utaratibu.
Kwamba sasa wanandoa wanatakiwa wapewe semina, hata wale ambao wamo ndani ya ndoa, sisi tunawakaribisha kuwapa elimu kwamba ni wapi amekwama, ni wapi anaona kuna shida. Tunapokea watu wa namna hiyo, tunakaa nao, tunawasikiliza na tunawapa elimu ni jinsi gani waishi katika ndoa, waweze kusameheana, waweze kuvumiliana, waweze kuchukuliana, lake liwe lako, lako liwe la kwake. Asante hapo.
Kwa upande wa jeshi la polisi tulizungumza Inspekta Jovita kutoka dawati la jinsia, jeshi la polisi Mwanza.
Kwa majina anaitwa Inspector Jovita kutoka kitengo cha Community Engagement mkoa wa Mwanza. Sisi tunadili na aina nne za ukatili ambazo ni ukatili wa kimwili, ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kiuchumi na ukatili wa kingono.
Ukatili upi ambao umeathiri katika familia?
Ukatili wote unaathiri katika familia. Kwa mfano, tukija kwenye ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili unakuta baba na mama wanagombana ndani. Baba anampiga mama mpaka anamjeruhi, anakuwa na majeraha makubwa. Wanandoa wamekuwa labda wakiuana, wakifanya nini. Kwa hiyo yote ni masuala ya kikatili. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi kwamba wapunguze vitendo hivyo. Huu nao ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Ndio maana tunatoa elimu kwa jamii kwamba tupunguze uhalifu, lakini tusitendeane uhalifu. Unamfanyia ukatili mwenzio kumuua ni kosa kwanza, lakini pia ni dhambi.
Miongoni mwa mashuhuda ambao walishawahi kushuhudia tukio la wanandoa wakiuana, hapa wanasimulia zaidi.
Naitwa Suhaila Salum, mdogo wa tatu wa marehemu. Kipindi tukio linatokea nilikuwepo nyumbani. Dadangu alipofika ilikuwa kwenye saa 2 kasoro. Mimi nilikuwa jikoni napika. Nikasikia milio ya risasi. Niliposikia milio ya risasi nikasimama mpaka pale karibia na mlango wa chumbani. Nikaita dada, shemeji, kimya. Nikarudi jikoni nikasimama. Kusimama nikasikia tena nyingine, nikarudi tena nikasimama, nikaanza kuita. Nikaona kimya. Nikarudi tena jikoni nikakaa. Dada akaanza kaniambia, "Si utoke hapo tuondoke." Nikamwambia hapana, siwezi kuondoka, nikamwacha dadangu na matatizo. Kwa sababu ile risasi ya kwanza ilipopigwa nilisikia kelele mara moja, akapiga kelele. Akapiga tena nyingine, nikatulia, akapiga tena nyingine, akaa kidogo akapiga tena nyingine, zikawa nne. Kwa sisi hapa tulisikia risasi nne. Lakini chumbani tulivyoenda tukakuta maganda ya risasi yalikuwa 7. Kwa hiyo kuna zingine zilipigwa zikapita mpaka kwenye ukuta. Mimi kwenda nikasikia mlango unafunguliwa, ambaye ndo shemeji alitoka. Nikaenda chumbani kwa dada, kumkuta dadangu hapo kitandani akimwaga damu nyingi.
Mtazamaji wa M24 Online Media, tujikumbushe na kufahamu wanandoa zamani walivyoishi katika ndoa zao.
Zamani mlikuwa mnatumia mbinu zipi sasa za kupata wachumba?
Mimi nafikiri mbinu ambazo asilimia kubwa ambazo zilikuwa zinatumika ilikuwa ni kufahamiana. Kwanza wachumba walikuwa wanafahamiana na koo, yani familia zilikuwa ni familia ambazo zinafahamiana, na unakuta mzee labda mzee mmoja alikuwa anafahamiana mzee mwingine, kwa hiyo unakuta wachumba walikuwa wanapatikana kwa njia hiyo. Unakuta zile tabia kwanza tulikuwa tunafahamiana tabia, unakuta mzee huyu nani kwa fulani kuna tabia hii, fulani kuna tabia hii, unless yani ilikuwa ni kwa ajili ya kufahamiana. Watu walikuwa wanaoana kwa asilimia kubwa ni wale ambao wanafahamiana kitabia, kimaisha na sababu unaweza ukaambiwa kwamba nenda kwenye mji wa mzee fulani pale kuna mabinti watano, lakini nenda kachukue binti watatu. Manake wanamjua tabia yake, ni watu ambao walikuwa wanafahamu. Na unaweza ukanani kwamba labda kijana anakuja kuchumbia, anaambiwa umetoka kwa nani, baada ya uchunguzi ule unafanyika pale wana tabia gani. Kwa hiyo ulikuwa unakuta kwamba asilimia kubwa watu walikuwa wanaoana watu wanaofahamiana. Vijana sasa hivi asilimia kubwa ni matamanio, si katika ile reality ya kusema kwamba ni ule msisimko. Na ndio maana tuna ndoa nyingi zinakuwa kwa muda mfupi zinakuwa na mushkeli.
Sababu kijana anamuona binti, binti anampenda, si kwa sababu na hajui yule binti makuzi yake, hajui yule kijana makuzi yake yakoje, hajui familia yake ikoje, chimbuko la familia yake, chimbuko la ukoo wake. Kwa hiyo mnakuta kwamba mnaingiza tabia ambazo inakuwa ni ngumu sana kuvumiliana. Na ukija ukaangalia sasa hivi hata ile malezi ya watoto wetu ni tofauti na jinsi ambavyo watu sisi tulilelewa. Sasa hivi watoto asilimia kubwa wanalelewa na wafanyakazi wa ndani pamoja na TV. Sasa huwezi kupata mchumba aliye bora kwa sababu watoto asilimia kubwa hawajakulia katika malezi ya watoto.
Ndoa za siku hizi hazidumu ama hawana maelewano mazuri kwa kutoheshimiana. Binti anatoka nyumbani ameelekezwa jinsi ya kuishi na mume, lakini akifika huko anabadilika, kwa sababu wengi wao wanakuwa wamekutana kwenye vyuo. Kwa hiyo wanaleta yale maisha ambayo walikuwa wanaishi nayo huku ndani analeta kwenye ndoa. Lakini sisi zamani, kwanza kwenda kuolewa walikuwa wanachunguza familia, huyu anatoka familia ipi, wazazi wake ni wacha Mungu ama ni watu wa aina gani. Kwa hiyo unakuta mtu unaenda kuolewa kwenye familia nyingine, ikiwa wazazi wameshafanya uchunguzi, na we nyumbani unakalishwa na familia yako, unaelezwa jinsi ya kuishi na mwanaume, heshima, kutojibizana. Lakini mabinti wa siku hizi hawezi kumsikiza mume wake, akisema neno moja yeye anayo maneno mengi zaidi ya 10 ama 15. Kwa hiyo ndio unakuta kwamba ndoa zinakuwa sana sana hazina muunganiko mzuri. Wengine wanaishi ili mradi, lakini ndani ya familia hakuna maelewano. Zamani ilivyokuwa mkitofautiana labda baba na mama mle ndani, hamwezi kuweka maneno yenu kwenye sababu kuweka maneno yenu kwa watu wa pembeni. Mtakaa nyinyi wenyewe mtaulizana, ikishindikana ndio mnaenda kwa wazazi. Mnawaeleza wazazi, wanaona, wanaweka chini, wanawakalisha. Kwa hiyo mambo yanaisha, maisha yanaendelea.
Nakushukuru sana mtazamaji wa M24 Online Media kwa kutuazima sikio lako na kusikiliza makala hii ambayo imekukumbusha namna ya kuishi vyema na familia kwa upendo. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.